Okay, karibu sana tena katika video hii ya nne ambayo ni video inayohusika na utengenezaji wa tovuti ama website. Awali ya yote pia nipende kukushukuru kwa kuifanya channel hii kuwa sehemu yako ya kujifunza na imekuwa bora kwako, kwani mpaka kuendelea kufuatilia katika video hii ya nne, naamini video ya kwanza mpaka ya tatu zimekuwa na manufaa kwako. Pia nikusihi usiishie video ya nne, endelea na video inayofuata na inayofuata ili uweze kufuzu au kukizi ile haja ya moyo wako ya kuja kuwa software developer mzuri au mobile developer mzuri. Pia nikukumbushe tu kwamba mbali na kozi ya web development, pia tuna kozi ya mobile application development ambayo inahusika na utengenezaji wa software au mobile application kwa maana ya iOS pamoja na Android. Apps zote ambazo zinafanya kazi katika hizo platform mbili, iOS na Android, tunazifundisha hapa namna kuzitengeneza. Lakini pia nikwambie kwamba kama utahitaji kozi ya peke yako ya kufundishwa, pia tuna hiyo huduma. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya kampuni ambayo ni 0768 255 349. Pia kama utakuwa unahitaji kutengenezwa tovuti, unaweza ukapiga namba hiyo ya simu, naweza nikairudia ni 0768 255 349. Tukirudi kwenye somo letu la leo, somo la leo tunaenda kuangalia namna ambayo unaweza kwenda kuweka picha, namna ambayo unaweza kwenda kuweka picha katika tovuti yako. Okay, tovuti yetu ambayo tumeshatengeneza mpaka sasa so far ni hii hapa. Sasa tunataka twende tukaweke picha itokee katika hii tovuti yetu. Okay, katika uwekaji wa picha kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia ni jina la picha. Sawa? Jambo la kwanza la kuzingatia ni jina la picha, lakini jambo la pili ni extension ya hiyo picha, kwa maana baada ya lile jina la picha ile dot, sawa? Dot alafu kuna neno linafuata. Maana yake jina la picha linaweza likawa ni computer.jpeg au .png au .gif. Sawa? Kwa mfano ukienda kwenye mafaili ya nyimbo utakuta ni .mp3 ambayo ni audio na .mp4 ambayo hiyo ni video. Kwa hiyo kunakuwa na hizo extension mbalimbali za kutambulisha kwamba hilo faili ni faili gani, ni faili la aina gani. Okay, kwenye picha tumeshasema ujue jina la picha, ujue na extension yake, lakini jambo la tatu, picha yako iwe ndani ya folder lako la website yako. Yes, katika video ya leo tutaangalia local, yani kuweka picha local. Sawa? Hatuangalii picha kutoka katika source nyingine au katika website nyingine, hapana. Tunataka picha ikae katika website yetu hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo utakachofanya, utachukua picha yako utaingiza ndani ya folder lako la nini, la tovuti. Mimi nimeshachukua picha yangu hii hapa, jina lake inaitwa baki.jpeg. Kwa hiyo okay, baada ya kuwa nimeshaweka picha yangu katika folder langu ndani, sasa nita minimize folder langu, nitarudi kwenye file, kwenye kodi zangu. Nitachagua mahali ambako picha yangu nataka itokee. Nitahitaji itokee chini hapa au itokee katikati ya hizi aya mbili. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika kodi za kuweka hiyo picha. Kodi za kuweka picha ni hizi zifuatazo. Utaandika img ikimaanisha image, src ikimaanisha source, kisha nitaweka sawa sawa. Sawa sawa nitaandika jina la picha ambapo picha yetu nasema inaitwa back, kisha nitaweka extension yake ambayo ni .jpeg. Baada ya hapo nitafanya kama ifuatavyo, nitasave kwa kubonyeza control au nitabonyeza command S, au kama unatumia window utabonyeza control S, au utakuja kwenye file kisha utaenda save. Okay, baada ya hapo nitarudi kwenye folder langu, nitafungua kisha nitakuja nitarun nione kama picha yangu imetokea. Uzuri wa Mac ni kwamba nikishakuja tu hapa ninaona matokeo yake kabla hata sija reload, lakini kwenye kama unatumia Windows PC basi itakubidi ureload, urefresh page yako ndio utakuja kuona. Kama unavyoona picha yangu imeshakaa. Kwa hiyo nimefanikiwa kuweka picha katika tovuti yangu. Nirudi tu kwenye kodi pale nikueleweshe kitu. Tulichofanya tumeandika tu hii single line of code hii hapa, img src equal to image name kisha extension yake. Hivyo tu ndio tumefanya na imekuwa hivyo. Sasa let's tunataka tuweke vipimo kwenye picha yetu. Kuweka vipimo utakuja hapa hapa mbele, sawa. Kisha utaandika width kwa maana ya upana wake, alafu utaweka sawa sawa, utaweka hizo wataka ziwe ngapi. Let's say nitaka iwe 200 pixel, kisha na height, kisha height nitataka iwe let's say 450 pixel. Baada hapo nita save, alafu nitakuja nita reload. Yes, kama unavyoona imekuwa kubwa. Sasa tuongeze tena ukubwa zaidi, badala ya 400 tuweke 4200 na hapa tuweke 2200 tuweze kuona kabisa ukubwa kwamba inakuwa kubwa kiasi gani. Baada ya hapo njoo bonyeza command R kwa PC, kwa Mac, na kama ni Windows bonyeza Control S. Hey, unaiona picha yetu ilivyokuwa kubwa eh? Yes, hapa tumeiweka kubwa sana. Sasa turudi I say ni kubwa. Turudi tukapunguze vipimo. Ila concept nadhani utakuwa umeipata jinsi ya kuweka size, sawa? Weka tu size tu ya kawaida, tuweke tu labda 130 kwa 250, let's say. Yeah, 130 250. Kisha njoo reload. Yeah, hiyo hapo picha yako imetokea. Kwa hiyo natumaini kwamba umefanikiwa namna ya kuweka picha katika tovuti yako. Kumbuka hii kozi ni ya basic kabisa, ni ya yule mtu ambaye anaanza kabisa from scratch, sawa? Kwa hiyo kama wewe ni advanced, hizi video hazikufai maana nitakuwa ninakuboa. Ila kama ni mtu ambaye ni level ile ya kwanza kabisa, nadhani video hizi ni nzuri kabisa kwake. Okay, baada ya kuwa tumemaliza pati hii ya kuweka picha, katika video inayofuata tutajifunza concept nyingine, nayo si nyingine bali ni linki katika website yetu au katika tovuti yetu. Na katika hii concept ya kuweka linki tutajifunza kitu kinaitwa menu, jinsi ya kuweka menu kwenye tovuti yako na kukufanya uweze kunavigate from one page to another page. Nikusihi na nikuombe iendelea kuifanya channel hii kuwa sehemu yako muhimu ya kujifunza masuala haya muhimu ya usuyo programming, hususan katika upande wa web development. Na nikukumbushe tu kwamba mwisho wa video hizi au mwisho wa kozi hii utatakiwa uanze kozi inayofuata ambayo ni kozi ya mobile development, mobile apps development, ambayo pia tunaitoa hapa hapa katika channel yetu ya Shule Tech. Hapo utajifunza jinsi ya kutengeneza applications za simu kwa maana ya iOS pamoja na Android. Lakini ikiwa utahitaji mafunzo special kwako peke yako, basi unaweza ukatupigia kwa namba yetu ya simu ambayo ni 0768 255 349. Asante sana na Mungu apate.